Mwaka mpya wanajua kwamba hili ni somo linaloendelea. Amen. Na leo Mungu akinipa fursa nitalimalizia. Na ujumbe ambao Mungu alikuwa ametupa kwa mwaka huu wa 2020, 2020, ulikuwa umebeba kichwa kinachosema Bwana Mungu anapoamua kukuthibitisha. Mungu anapoamua kukuthibitisha. Na maandiko tuliyokuwa tumeyasoma na kusimamia, tulikuwa tumesimamia kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari ule wa 10, ambapo anasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe, napenda hilo neno, sio mtu mwingine, yeye mwenyewe atawatengeneza, koma, na kuwathibitisha, koma, na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Nilitangulia kusema kwamba mwaka wa 2020 ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Mungu atakuthibitisha kwenye utumishi wako, Mungu atakuthibitisha kwenye ndoa yako, Mungu atakuthibitisha kwenye biashara yako, Mungu atakuthibitisha. Ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Sasa nikasema neno thibitisha kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI linamaanisha hakikisha kwa maelezo. Thibitisha maana yake hakikisha kwa maelezo, hakikisha kwa vitendo, au hakikisha kwa vielelezo kuwa jambo fulani ni sahihi. Hii inazungumza tu kwa faida ya wale ambao hawakuwa na sisi ili wapate mwelekeo tunapokwenda pamoja namna hii. Kwa hiyo nikasema jambo haliwezi kuthibitishwa isipokuwa kuna watu wanalitilia mashaka. Watu hawaliamini, watu hawalikubali, hawataki kulipokea. Kwa hiyo kunahitajika uthibitisho. Maana yake kunahitajika maelezo ya kutoa uhakiki kuhusu hilo jambo. Kunahitajika vitendo vya kuthibitisha na kunahitajika vielelezo vya kuthibitisha pasipo shaka kwamba hiki kitu ni halali, hiki kitu ni sawa. Na nikasema hapa kwamba inawezekana hata kwenye ndoa yako kuna watu wanatilia mashaka kwamba huyu kweli ni mke halali wa kaka yetu huyu. Kaka yetu afadhali angeoa fulani kuliko huyu. Dada yetu afadhali angeolewa na fulani kuliko huyu. Hawataki kukutambua, wanakutilia mashaka. Kwa huduma aliyokupa Mungu watu hawataki kuitambua, wanaitilia mashaka, hawataki kuipokea. Kazi au cheo alichokupa Mungu watu wanakitilia mashaka, hawataki kukipokea, hawataki kukitambua. Sasa anahitajika mtu wa kukuthibitisha kwamba huyu mwanamke ni mimi niliyemweka kwenye hii ndoa, nimemapprove, nimemkubali, mimi Mungu ndio niliyemweka. Inahitajika Mungu kukuthibitisha. Bwana asifiwe sana. Kama ni kwenye huduma, inamhitaji Mungu akuthibitishe, atoe vielelezo, atoe maelezo, aonyeshe na vitendo kwamba huyu ni mtumishi wangu. Mtampinga lakini nimempaka mafuta, mtamkataa lakini huyu nimemthibitisha. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa inawezekana umepingwa kwenye maeneo mbalimbali, watu hawajakukubali, watu hawakuamini, watu najua hawaelewi. Mwaka wa 2020 ni mwaka wa Bwana kukuthibitisha. Glory be to God. Na nikakueleza mambo mbalimbali jinsi Mungu alivyomthibitisha Yesu. Walikuwa pale kwenye mlima, Yohana sijui Petro na nani, wingu likashuka, akasema huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikieni yeye. Mungu anamthibitisha Yesu Kristo. Maana alijua wako watu watamkataa, Alijua wako watu watampinga, alijua wako watu hawatamkubali. Unajua, akatoa maelezo kuthibitisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. Maana Yesu alipokuja aliwakuta wachungaji tayari kwenye kazi zao, aliwakuta wakuu wa dini tayari wamekalia kwenye systems na mapokeo yao na madhehebu yao. Isingekuwa rahisi kumkubali, isingekuwa rahisi kumpokea, ikabidi Mungu amthibitishe, unajua, kwa sauti. Bwana asifiwe sana. Kama hiyo haitoshi, Mungu akamthibitisha kwa kumfufua kutoka kwa wafu. Baada ya kuteswa kwa muda kidogo, Bwana wetu Yesu Kristo akafa akazikwa, Mungu akamthibitisha. Hayupo kiongozi wa dini yoyote aliyekufa akafufuka, hayupo isipokuwa Kristo peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anamthibitisha kwamba huyu ndiye. Ndio maana anasema hakuna wokovu mahali popote, kwa sababu hakuna jina walilopewa wanadamu chini ya mbingu ambalo kwa hilo wanapaswa kuokolewa kwao isipokuwa ni jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna jina la mtume yoyote linaloweza kuokoa watu. Hakuna jina la nabii yoyote linaloweza kuokoa watu isipokuwa la Yesu Kristo, maana amethibitishwa na Mungu mwenyewe. Glory be to God. Mwaka wa 2020 ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Haleluya. Sasa sitaki kwenda sana, manake hayo nilishayasema, ni kwa faida tu ya kuwaleta wale ambao hawakuwa na sisi siku ya mwaka mpya. Lakini leo nataka nipige hatua kidogo. Nikasema nitakutolea mifano ya watu waliothibitishwa na Bwana. Glory be to God. Na leo tunamwangalia Daudi. Tunamwangalia mfalme Daudi. Miaka mingi kabla Sauli hajafa, kabla mfalme Sauli hajafa, Samuel alitumwa na Mungu aende kumpaka mafuta Daudi kama mfalme. Na ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13 pale, Mungu anamwambia Samuel, nimemkataa Sauli, nimeukataa ufalme wake kwamba asiwatawale tena Israeli, nimemkataa. Kwa hiyo chukua pembe, weka mafuta, nenda kampake mafuta, nenda nyumbani kwa Yese, kampake mafuta mtumishi wangu nitakayekuelekeza, maana huyo nimemuona, nimemchagua, mpake mafuta awe mfalme. Imagine, mfalme aliyepo hajafa wala hajaondoka wala hajastaafu, lakini Mungu anampaka mafuta mtu mwingine kabla ya mfalme kuondoka, kabla ya mfalme aliyopo kustaafu. Unajua, Samuel akaogopa, akamwambia Mungu, siendi kwa sababu nikienda kumpaka mafuta Sauli ataniua, ataniua. Na unajua wafalme walivyokuwa na wivu. Sisi kule kwetu ukoo wetu ni ukoo wa kichifu. Chifu ndio huwa pekee anakalia kiti cha miguu mitatu. Akikaa kwenye shughuli za pombe za nini, akikaa kiti kile cha miguu mitatu ndio anakalia. Mtu mwingine yeyote akionekana amekalia kiti cha miguu mitatu lazima auawe. Maana inatafsirika kwamba anataka kumpindua nani? Kumpindua mfalme. Kwa hiyo lazima auawe. Na Undole yule wa pili kwenye ukoo wetu sisi aliua wenzake wengi sana kwa sababu ya vitu kama hivyo. Sasa Samuel anaambiwa aende kumpaka mafuta Daudi wakati Sauli hajastaafu kwenye mamlaka yake. Anasema ataniua, siwezi kwenda. Mungu akamwambia, chukua mwana kondoo, sema kwamba unakwenda kumtolea Bwana dhabihu, alafu ukifika pale utafanya hicho ambacho nimekuambia. Na kweli akaenda. Wote mnafahamu historia. Wakaja watoto wale wazuri wazuri wa Yese. Samuel anatishika na ugiant wao na uhandsome wao, anataka kumpaka mafuta. Mungu anamwambia no, usiangalie sura, maana huyo Eliabu nimemkataa. Mimi ni Mungu nayeangalia moyo, siangalii sura ya mtu. Glory be to God. Siangalii sura ya mtu, naangalia moyo, siangalii uzuri wa nje wa mtu.
Wakapita, wakapita, wakapita. Unajua hakuna mtu ambaye Mungu alimwambia kwamba huyu. Akamuuliza Yese, je, watoto wako wamekwisha? Akaambia, kuna kamoja, katoto kangu kamoja kako huko machungani, kamedharauliwa, kameonekana hakafai, kametupwa huko machungani huko. Unajua Mungu ndo anasema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta. Anamwambia mwite, mwite. Alivyokuwa anakuja tu Daudi, Mungu akamwambia huyo ndio mfalme wa Israeli, pake mafuta. Bwana asifiwe sana. Mpake mafuta. Kwa hiyo mimi nakwambia usije ukatishika Bwana na watu kwa jinsi ya nje, maumbile yao, elimu zao, mipango yao, fedha zao. Mimi nakwambia Mungu anachotaka ni unyofu wa moyo. Mtafute Bwana kwa moyo uliovunjika. Oh, mimi nakwambia Mungu atakutumia kwa viwango vya ajabu sana, kwa sababu Mungu haangalii umbile la nje la mtu. Mungu haangalii usomi wa mtu, japo kusoma sio vibaya. Mungu haangalii hicho, anaangalia moyo uliovunjika. Sasa Daudi akapakwa mafuta. Baada ya kupakwa mafuta, tunamuona Daudi akienda nyumbani kwa mfalme kumtoa mashetani mfalme. Anapiga piga mziki tu namna hii. Anapiga piga mziki tu namna hii, roho mbaya zinamuacha mfalme, kwa sababu Sauli alishavamiwa na maroho, kwa sababu moyo wake ulikuwa sio mzuri. Unajua moyo unapokuwa mbovu unatoa mwanya kwa mapepo na mashetani kukuvamia, kwa sababu ni moyo umejaa chuki, moyo umejaa hasira, moyo umejaa kutokusamehe. Kwa hiyo ni mlango unafunguka namna hii. Kwa hiyo Sauli akawa amejaa maroho. Anatafutwa Daudi, mtu mwenye ustadi wa kuimba, unajua. Amepakwa mafuta kama mfalme, lakini anakwenda kama kumuentertain mfalme. Daudi akaenda bila hiana, anapiga mziki, mfalme maroho yale yanamtoka, mfalme anachukua mkuki anatamrushia, anataka kumuua mtu anayemsaidia kumtoa mashetani. Daudi anakwepa namna hii, alafu anamwambia uishi milele mfalme, sijaumbiwa kuwatendea watu mabaya, nimeumbiwa kuwatendea watu mema. Alafu huyo anaondoka. Bwana asifiwe sana. Mtu anayekurushia mkuki unakwepa namna hii, unafikiri ukishakwepa huyo mtu utamwacha? Si utasema aha, sasa nachukua na kurudishia, wewe si ulitaka kuniua. Lakini Daudi sio, unajua moyo wake ni mnyofu mbele za Bwana, anakwepa, anasema uishi milele mume wangu, ulinifanyia ubaya, lakini mimi Mungu ameniweka kwa ajili yako. Anarusha, unakwepa namna hii, unasema mke wangu uishi milele, umenifanyia ubaya, lakini mimi Mungu ameniweka kwa ajili yako, nitakufanyia mema tu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Lakini tunamuona Daudi anaoa binti ya mfalme. Lakini tunafika mahali tunamuona Daudi anakimbia porini huko kwa kumuogopa mfalme. Haya yote haya ni kama vile hayaleti matumaini kwa Daudi kwamba atakuwa mfalme. Hayaleti matumaini, hayaonyeshi dalili. Umepakwa mafuta lakini hakuna dalili ya kwamba utakuwa mfalme. Lakini hayo hayakumfanya Daudi asiwe mpako mafuta wa Bwana. Hapana, alibaki kuwa mpako mafuta wa Bwana kwa sababu Mungu alishamwahidia kwamba nitakuthibitisha kwenye kiti chako cha ufalme, wewe na uzao wa kwako. Kiti chako cha ufalme kitadumu milele. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Daudi, ni kwa sababu ya kiti cha ufalme cha baba yake, kwamba kiti chake ni cha milele. Unajua hakiumbi wala hakitikisiki, na utawala wake ni utawala wa amani, ni utawala wa haki. Mungu alikuwa na huo mpango wa kumfanya Daudi mfalme na kumthibitisha na kumuimarisha. Lakini hasa akawa anakwenda kumthibitisha Daudi kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, Mungu alikuwa anamthibitisha Daudi kwenye mamlaka. Kwenye mamlaka. Unajua huwezi ukamtumikia Mungu kama huna mamlaka, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu akawa anampitisha Daudi mahali ambapo atateseka kidogo, Ili aweze kupokea mamlaka, ili mamlaka ya Mungu ithibitishwe kwake. Ndio maana neno linasema mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, Bwana mwenyewe atawatengeneza. Bwana atawarestore, alafu atawathibitisha. Mungu hawezi kukuthibitisha mpaka amekutengeneza. Kwa hiyo alikuwa anataka kuthibitisha mamlaka yake ndani ya Daudi. Kwa hiyo ilibidi amtengeneze kwanza. Na huwezi ukathibitishwa kwenye mamlaka kama hujajifunza kunyenyekea. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamfundisha Daudi unyenyekevu. Amepakwa mafuta lakini bado hajapewa nafasi. Unajua, angekuwa mtu mwingine angesema, kama mafuta wote tumepakwa Bwana, we mfalme na mimi nimepakwa mafuta kuwa mfalme, utanifanya nini? Huyo sio Daudi. Sio Daudi. Kama ni wachungaji, si unakumbuka Kora na wenzake walivyomwambia Musa? Walimwambia Musa, imetosha. Kama kufundisha hata sisi tunajua kufundisha. Umetuongoza miaka yoyote imetosha. Saa hii ni zamu yako kukaa pembeni, unajua. Kuna watu hata kwenye makanisa wakimwangalia mchungaji wao kiongozi na wanasema, hata mimi naweza kuwa mchungaji kiongozi. Wanafanya figisu figisu, wanataka kumtoa ili wakae wao. Mimi nakwambia hujui mamlaka ya Mungu, hujui utaratibu wa Mungu. Mungu akamwambia, unajua, akamwambia akiwepo nabii katikati yenu nitasema naye kwa ndoto au lakini mtumishi wangu Musa sivyo. Huyo nazungumza naye uso kwa uso. Huwezi ukawa na mamlaka ya kimungu kwenye utumishi wako. Huwezi ukawa na mamlaka ya kimungu kwenye ndoa yako. Huwezi ukawa na mamlaka ya kimungu mahali popote kama hujajifunza kunyenyekea, kama hujajifunza unyenyekevu. Mungu hawezi kukuthibitisha, hawezi. Hawezi. Ndio maana Daudi anapita kwenye mateso yale, lakini bado amekuwa mnyenyekevu. Makamanda wake wa vita wanamwambia Daudi, adui yako huyu hapa, Sauli huyu hapa, sema neno. Unajua amiri jeshi mkuu kama Magufuli, tukitaka kupigana na nchi nyingine, jeshi haliwezi kwenda isipokuwa rais ametamka kwamba twendeni vitani. Akitangaza, jeshi ndio linakwenda. Na wakienda kupigana na ile nchi, wakimshika rais wa ile nchi, lazima wamuulize kwamba tumuue au tumlete hai. Kauli yake ndio ya mwisho. Kwa hiyo wale makamanda wa Daudi walipomuona Sauli huyu hapa, wako kwenye point ya kumuua, walimuuliza kwanza Daudi, mfalme, tunataka Daudi, tunataka neno lako, tumuangamize au vipi? Maana yuko tayari kwenye maeneo yetu, tunaweza kumuua saa yoyote. Daudi akasema, msimuue wala msimguse mpako mafuta wa Bwana. Mungu ana namna yake ya kushughulika naye. Amenifanyia uovu sawa, ametaka kuniua sawa, lakini msiinue mkono wenu kumgusa masihi wa Bwana. Msimguse. Msimguse. Mtu anayejua unyenyekevu, mtu anayejua siku zote, usije ukashindana na mamlaka halali ambazo Mungu amezitambua, usije ukashindana nazo. Ni afadhali uchukue virago vyako uamue kuondoka, lakini usishindane na mamlaka halali ambayo Mungu aliyoichagua akaiweka mahali pale. Usishindane nayo. Sasa Mungu alikuwa anampitisha Daudi kwenye mateso ya aina hiyo ili aweze kupokea mamlaka ya kimungu. Na ndio maana muangalie hata Yesu. Yesu hakupewa mamlaka mpaka alipojifunza unyenyekevu kwa njia ya mateso. Biblia inasema alichukua, yeye alikuwa Mungu kwenye Wafilipi, lakini hakuona ile hali ya kuwa Mungu ni kitu cha kujivunia, ni kitu cha kushikamana nacho, lakini alichukua ile hali ya kuwa mtumwa, akavaa umbo la kibinadamu, akapita kwenye mateso, unajua, akavumilia, akalia sana. Unajua, alipofuzu ile training, Biblia inasema Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Manake akamthibitisha kimamlaka. Ndio maana mpaka leo tukisema kwa jina la Yesu, Mapepo yanatii. Tukisema kwa jina la Yesu, magonjwa yanaondoka, kwa sababu Yesu alipokea mamlaka kwa njia ya unyenyekevu. Mungu hawezi kukuthibitisha kwenye ndoa yako kama wewe ni mwanamke mwenye kiburi siku zote. Mungu hawezi kukuthibitisha kwenye ndoa yako kama wewe ni baba mjeuri siku zote. Hawezi kukuthibitisha na mamlaka ya kibaba, hawezi kukuthibitisha na mamlaka ya kimama kwenye hiyo nyumba. Siku zote utaona unadharauliwa, siku zote utaona unapingwa, lakini shida, umeshindwa kupita kwenye njia ambayo Mungu ndio principle yake, ndio kanuni yake. Ukitaka upate mamlaka ya kimama, lazima ujifunze kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana aliye hai. Ukitaka kupata mamlaka ya kibaba kwenye familia yako, lazima ujifunze kunyenyekea, alafu Mungu atakuinua, atakupa ile mamlaka iliyokusudiwa. Anasema ya kwamba akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Glory be to God. Ninakwambia, unapojifunza kunyenyekea kwa Bwana, hayupo mtu atakaye kukuvunjia heshima kwenye ndoa yako. Hayupo mtu atakaye kudharau kwenye kazi yako. Hayupo mtu atakaye kudharau kwenye huduma yako. Maana mamlaka hujapewa na wanadamu, unajua. Mamlaka umepewa na Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu umepita kwenye chuo cha mafunzo, ukajifunza kunyenyekea. Watu walikukanyaga, lakini ulimwangalia Bwana. Watu walikusema vibaya, lakini ulimwangalia Bwana. Watu walikupiga kulia na kushoto, lakini ulimwangalia Bwana. Ukajifunza kunyenyekea kwa mateso. Hilo ni eneo la kwanza ambalo Mungu alikuwa anataka kumthibitisha na mamlaka. Huwezi kumtumikia Mungu kama huna mamlaka ya Mungu, na huwezi ukaipata mamlaka ya Mungu kama hujajifunza kunyenyekea. Ndio maana si unajua, wasomaji wa Biblia unajua wale watoto wa kuhani mkuu, watoto wa mchungaji, wale wana wa Skewa, waliwaona Paulo akitoatoa mapepo kule, na wao wakafikiri ni kazi rahisi. Wakaenda wakasema, kwa jina la Yesu Kristo anayehubiriwa na Paulo, toka. Yale mapepo wakawaambia, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyinyi ni wakina nani? Nyinyi ni wakina nani? Biblia inasema mapepo yakawararua, yakawachania chania nguo sabrati. Kwa nini? Hawakuwa na mamlaka ya Mungu aliye hai. Walikuwa ni watoto wa mchungaji, lakini wasio na adabu mbele za Bwana. Walikuwa ni watoto wa kuhani wasiojifunza kunyenyekea chini ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo hawakuwa na mamlaka ya Mungu aliye hai. Ili upate mamlaka ya Mungu dhidi ya mashetani, ili upate mamlaka ya Mungu dhidi ya magonjwa na kila nguvu za giza, lazima ujifunze kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unyenyekevu maana yake unaweza ukapita kwenye mazingira magumu, lakini humtendi Bwana makosa. Unatafuta namna njema ya kupita kwenye hiyo njia katika hali itakayomtukuza Mungu. Daudi alikuwa na kila sababu ya kubishana na Sauli, alikuwa na kila sababu, lakini hakufanya namna hiyo. Hakufanya namna hiyo. Mungu akamthibitisha kimamlaka. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, Mungu alikuwa anataka kumthibitisha Daudi kibaraka, katika baraka. Daudi alipitia hali za kupungukiwa sana, hali za kuona njaa, hali za kukosa. Lakini Mungu alikuwa na kusudi la kutaka kumthibitisha kibaraka. Ndio maana akapita mahali fulani, Daudi amekosa chakula na watu wake, mpaka akaingia hekaluni, akakuta mikate ya uonyesho iliyokuwa inakaa hekaluni, akachukua akaanza kula bila ruhusa ya makuhani. Jinsi alivyopigika na njaa na hali ya kupungukiwa. Lakini nafikiri wakati huo amepakwa mafuta. Amepakwa mafuta kuwa mfalme. Maana yake Mungu anamtambua. Kwa nini amwache masihi wake aende na njaa? Kwa nini amwache masihi wake apungukiwe na chakula? Kwa nini? Anataka kumthibitisha kibaraka. Ndio maana Daudi akafika mahali akasema namna hii, nilikuwa kijana Na sasa ni mzee. Sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu akiachwa au watoto wake kuombaomba mkate. Hilo sijaona Bwana, kwa sababu alithibitishwa na Bwana katika hilo. Glory be to God. Zaburi ile ya 37 mstari wa 25 anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, maisha yangu yote nilimuona Bwana akitulisha, nilimuona Bwana akitubariki kwa chakula na kila kitu. Anasema sijaona mwenye haki wa Bwana akiachwa na watoto wake kuombaomba mkate, sijaona, kwa sababu Mungu alimthibitisha. Na ndio maana akaandika Zaburi ya 23 kwamba Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi yeye mwenyewe ananilaza. Mimi sijui unapita kwenye mazingira gani, lakini ninachojua mwaka wa 2020 ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Inawezekana unapita kwenye hali ya kukosa chakula, mimi sijui. Inawezekana unapita kwenye hali ngumu ya kukanyagwa namna hii, Mungu anataka unyenyekee, mimi sijui, lakini ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Huwezi kupata mamlaka, nimesema, mpaka unyenyekee. Huwezi kupata baraka za Mungu za kuwa navyo vingi mpaka umepita kwenye hali ya kupungukiwa, ukajua uweza alionao Mungu katika kukutana na mahitaji yako. Glory be to God. Mungu atakutana na mahitaji ya school fees ya watoto wako. Mungu atakutana na mahitaji, unajua, ya mavazi kwenye maisha yako. Mungu atakutana na mahitaji ya kiafya kwenye maisha yako. Mungu, na utashangaa kwamba nimepita pitaje, kwamba nimevuka vukaje. Oh, ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lakini eneo la tatu Mungu alikuwa anataka kumthibitisha ni eneo la wito. La wito. Kila mtu aliyeko mahali hapa, Mungu amemuita kwenye eneo fulani. Mungu amemuita kwenye eneo fulani. Na mimi nakwambia hakuna wito ulio mwepesi, haupo. Uwe umeitwa kuwa mwimbaji, uwe umeitwa kuwa mchungaji, uwe umeitwa sijui kuwa nani, hakuna wito mwepesi, haupo. Wito una gharama. Iko gharama ya kulipa. Wito una mambo magumu ndani yake na mambo mepesi ndani yake. Kwenye wito kuna raha na shida. Kwenye wito kuna kukataliwa. Kwenye wito kuna kubezwa. Kwenye wito kuna kusifiwa. Kwenye wito kuna kuinuliwa na kushushwa. Kuna kutukanwa na kusemeshwa vibaya. Wito. Daudi alipitia hayo yote, lakini akiwa amepakwa mafuta. Ungekuwa wewe ungesemaje? Ungesema, kwani wananisumbulia nini? Mimi kwanza najua kuimba, Wananisumbulia nini? Mimi kwanza najua kuhubiri, wananisumbulia nini? Lakini unajua Daudi alipita akiuliza Bwana amuongoze bila kumkosea Bwana. Ndio maana akafika mahali anasema kwenye ile Zaburi ya 20 mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa 7. Zaburi ya 20 mstari wa 7 anasema wao watataja magari, wengine watataja farasi, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana Mungu wangu. Glory be to God. Kwa sababu wamemuona akimpigania kwenye wito waliomuitia. Unajua amempaka mafuta, lakini bado Mungu ameruhusu apite kwenye hali anayopita. Anaambia waache Bwana, wako wanaotaja magari hakuna shida, wako wanaotaja farasi hakuna shida, lakini mimi nimemjua Mungu wangu, najua nitalitaja jina la Bwana Mungu wangu, maana yeye ndiyo alioniita, maana yeye ndiyo atanifungulia njia, maana yeye ndiyo atanisaidia, maana yeye ndiyo atakayeniwezesha. Ndio maana sehemu nyingine analia, anasema, e nafsi yangu umtumaini Bwana. Kwa nini kuinama? Kwa nini kuinama? Umtumaini. Anaisemesha nafsi yake, kwa sababu nafsi kazi yake ndio hiyo, inakata tamaa. Ikiangalia mambo ya nje inaona hakuna upenyo, ikiangalia kulia na kushoto unaona mambo hayaendi, nafsi inainama. Daudi anaisemesha nafsi yake. Na mimi nataka kukwambia 2020, jifunze kuisemesha nafsi yako. Unaposikia kukata tamaa, iambie nafsi yako, oh, mtumaini Bwana, kwa sababu huna wokovu kwako wewe mwenyewe. Bwana ndiyo nguvu zako. Nafsi inasikia, ukiisemesha utashangaa unapata nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Ndugu zangu, ilikuwa lazima Daudi atengenezwe ili aweze kuthibitishwa na Bwana. Ilikuwa lazima, anasema mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, Bwana mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha. Huwezi kuthibitishwa kabla hujatengenezwa na Bwana. Mimi nakwambia Bwana yuko kwenye matengenezo, uko kwenye training period, kwa sababu Mungu anataka kukuthibitisha kwenye usichana wako, anataka kukuthibitisha kwenye huduma yako, anataka kukuthibitisha kwenye ndoa yako, anataka kukuthibitisha kwenye maisha yako. Watu wamjue Mungu aliye hai unayemwabudu. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa lazima Daudi atengenezwe ili athibitishwe. Nataka kukwambia namna hii, mwanamke bora anathibitika saa ya mapito, unajua saa ya magumu. Mwanaume imara anathibitika saa anapopita kwenye changamoto. Kiongozi yoyote mzuri anapimwa sio wakati wa mazuri, anapimwa wakati wa magumu, anapimwa wakati wa mabaya, anapimwa wakati wa changamoto. Watoto wanaomwamini Bwana, oh, hawapimwi wakati nyumbani kuna kila kitu. Wanapimwa wakati unajua nyumbani kuna upungufu, nyumbani kuna sintofahamu, ndio wanapimwa kwamba wanamjua Bwana au namna gani. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Huwezi ukajisifia kwamba wewe ni mwanamke bora, mwanamke mzuri wakati wa raha. Hapana, ubora wako utaonekana wakati wa magumu. Huwezi kujisifia kwamba wewe ni mwanaume bora wakati wa raha na furaha. Ubora wako kama mwanaume utaonekana wakati wa magumu. Glory be to God. Maana saa ya magumu wako wanaume wanaokimbia wake zao, wanatelekeza familia zao. Ujue hakuna ubora katika huyo mwanamume. Lakini mwanaume aliye bora, oh, atapita pamoja na watoto wake, atapita pamoja na mke wake. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Mkristo aliye bora hawezi kutuacha wakati wa shida, wakati tumepungukiwa, hatuna maiki, hatuna speaker, anakimbia. Oh, Mkristo aliye bora tutapita naye wakati tunavyo na wakati hatuna. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ubora wako utaonekana saa ya magumu. Ndio maana wanasema watu wanasema kwamba a friend in need is a friend indeed. Rafiki unaopita naye kwenye shida.